Mengi na mara hii ni eneo la Kajiado Mashariki ambapo inasemekana kidogo kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na mjumbe wa Kajiado Mashariki kutokana na ziara ya naibu rais William Ruto. Inasemekana naibu rais William Ruto alifika katika nyumba ya mjumbe huyo na kukutana na mkewe ambaye ni mwanasiasa wakati ule mbunge huyo hayupo. Kwa hiyo hilo limeibua mzozo ambao sasa hivi bado unatokota na tayari ametoa ripoti polisi kuhusiana na ziara hiyo ya naibu rais kufika nyumbani kwake bila arafa au arifa yoyote kwake yeye kama mume. Kwa hiyo amesema amesikitishwa sana na hajafurahishwa na jambo ambalo amefanya naibu rais, ambayo ni ziara ya naibu ya rais kwa nyumba au makazi ya mwanasiasa huyu kukutana na mkewe ambaye pia ni mwanasiasa. Kwa hiyo hilo limemkasirisha na amepiga ripoti rasmi katika kituo cha polisi kuhusiana na kadhia hiyo.
Watu wa Kajiado East, mimi nawavulia kofia. Kwa sababu nyinyi ni jamii ya wafugaji ya kwanza kuchagua mama mbunge kiongozi. Sio rahisi pia, kwa sababu mnajua huyu mama wakati anakuja UDA anajua kuna Katoo, anajua kuna Olemeja, anajua kuna wanaume huko, lakini akasema ni sawa, mimi najua hawa wanaume wako hapa na mimi ni mama, lakini niko tayari kumenyana na hii wanaume.
Your Excellency, I'm not a coward. Mimi sijakuja hapa kuomba direct nomination. Nasema naomba free and fair nominations. Hiyo ndio ninaomba, Your Excellency. Nifikishe kura ya watu wangu pale. Your Excellency, utatosheka. Na nikiingia Kajiado County kama gavana, sababu ninaingia, I will deal with devolved functions. Ndaletea hao wananchi maji, ndawatengenezea mabarabara, ndawatengenezea masipitali, nitawekea dawa hospitali, nitalipa wafanyikazi wa county. Your Excellency, I am up to the task.